Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio. Iwapo ndo mwanzo unaungana nasi sasa, tumeingia katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki, na ambapo mtazamaji, nilivyokuarifu mwanzoni mwa kipindi chetu hii leo ni kwamba tutakuwa tunaangazia utata wa ufadhili wa shule za umma, ambapo tutakuwa tunapiga darubini maswala tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakiibuka katika sekta hii ya elimu na hususan kuhusiana na mgao wa fedha ambao umekuwa ukielekezwa katika shule tofauti, ila hadi kufikia sasa fedha hizo hazijakuwa zikitosha, na kulingana na mkaguzi wa hesabu za umma ni kwamba fedha hizo zina upungufu wa takriban shilingi bilioni 117. Na labda kwa kupata tu takwimu mtazamaji, tupate kuangazia na ni kuwa shule 14 kulingana na ukaguzi uliofanywa ni kwamba shule hizo ni shule hewa, na licha ya kuwa shule hewa ni kwamba shule zenyewe zilipokea shilingi milioni 16.7. Shule sita zilifungwa au kusitisha shughuli zake kabisa, lakini licha ya yote hayo shule zenyewe zikapata kupokea mgao wa fedha wa shilingi 889,000. Isitoshe, shule 13 na ambazo zinatumia majina bandia basi zikapata kupokea shilingi milioni 11. Na tunapoangazia bajeti ya mwaka wa 2025-2026 ni kwamba ilikuwa ni ya jumla ya shilingi trilioni 4.2, na kwenye bajeti hiyo sekta ya elimu ikawa imeibuka kidedea kwa asilimia 28 na kupokea shilingi bilioni 702 ikilinganishwa na sekta nyinginezo ambayo ni pamoja na sekta ya miundombinu, nishati na teknolojia, na ambayo ilipokea mgao wa asilimia 20 ambazo ni shilingi bilioni 500.7. Sekta ya utawala wa umma ikapokea asilimia 13 ambayo ni shilingi bilioni 321. Usalama wa kitaifa ukapokea asilimia 10 ambayo ni shilingi bilioni 251. Sekta ya afya ikapokea asilimia 5 ambayo ni shilingi bilioni 137, na sekta ya kilimo ikapokea asilimia 3 pekee ambayo ni shilingi bilioni 78. Na hilo sasa ni dhahiri shahiri kwamba sekta ya elimu ilivuna pakubwa. Na hapa studioni kujadili swala zima la utata wa ufadhili wa elimu za umma ninaungana naye mshauri wa elimu Christine Akelo. Vilevile tutakuwa tunaungana naye James Nyaga ambaye ni mshauri wa elimu. Vilevile tutakuwa tunaungana naye Mwalimu Abubakar Salwa ambaye pia atakuwa akiungana nasi kujadili swala hili zima. Lakini kabla hawajafika hapa studioni, labda tupate tu kuzungumza mawili matatu na Christine. Christine, tumeangazia bajeti ya mwaka 2025, takwimu hizo ambazo nimekuwa nikisoma hapo, na bila shaka sekta ya elimu imevuna pakubwa, asilimia 28 ikilinganishwa na sekta ya kilimo ambayo imepokea asilimia 3 pekee. Lakini licha ya sekta ya elimu kuibuka kidedea, bado kuna upungufu wa shilingi bilioni 117 kulingana na mkaguzi wa fedha za umma. Inakuwa vipi kwamba priorities za sekta ya elimu ziko upside down au vipi?
Priorities haziko upside down, bado tunarudi kwa capitation. Yeah. Kwa sababu hata tukisema elimu imepewa the highest amount, yet schools are struggling. So hii amount iko wapi?
Okay.
Yeah, so that is a big question. Tukirudi back kwa shule saa hii, tukiongea and rain, tunajua shule walikuwa na expect kupata 11,000 in first term, the capitation. So far wamepata 8,000 per child. Term 2, it was expected for them to get, I think, around 6,000. Sahi wamepata 4,000 shillings per child. Was it 8,000? 8,000 wakapata 6. So when we are saying that education wamepewa enough money, where is this money? Kuna shule wana, nimesikia hapa kwa news, kuna shule who are threatening to close this week, wengine wanataka wafunge next week juu hawajui what they are going to do. Wanafunzi wakifukuzwa nyumbani, kuna illegal what is it called? There's that illegal clause that you're not supposed to send children home because of school fees. Principals are not supposed to increase school fees or even ask for more. Schools are running minus water, minus electricity because their bills, their debts from way from last year. So tukisema, yes, on paper, education was prioritized.
But in reality, that is not the situation.
Okay.
Yeah.
Na tunapoangazia tunasema kwamba yes, education was prioritized on paper, lakini kwa ground mambo ni tofauti. Kwenye hii taarifa ya ukaguzi wa shule za umma ni ripoti ambayo imeangazia miaka 4 iliyopita kuanzia 2020, 2021 mpaka mwaka huu wa 2025. Na ndani ya miaka hiyo 4 kuna hizi shule 20 ambazo zinatajwa kuwa shule hewa. Lakini licha ya kuwa shule hewa zimekuwa zikipokea fedha. Kwa hivyo hapa panaonyesha kuna mtu ambaye labda amelala kazini au kuna utepetevu kazini. Hivyo basi inakuwaje ndani ya miaka 4 shule takriban 20 zinapokea mgao wa fedha, lakini ni shule ambazo aidha zilisitisha shughuli zake, shule ambazo zinatumia majina bandia au shule ambazo hazipo kabisa?
Yeah, and it's also very strange that for 4 years, vile unasema, for 4 years, hii pesa imekuwa ikienda wapi? And then the same, these people are the ones who sit na wanaamua sasa tuongeze education, to prioritize education. So it means it's beyond what meets our eye. Yeah, hii ni calculation. Sidhani kama kuna watu wanaweza sema, oh, those in charge wanaweza run away from this. They can't say that they did not know that these schools did not exist. Na hata tukisema
No, wanasema wakurugenzi wa elimu, directors of education in counties, wakiulizwa wanasema hawajui.
Hawajui. Yeah. So there's a gap because hawajui, kwani hawajui, na tukisema hatuna fedha, oh, wanafunzi wanateseka. So who are these students? Because when we're saying that hizi shule haziko, then tunamaanisha pia walimu wale wako registered kwa hizo shule hawako, wanafunzi pia hawako.
Hawapo,
So kuna ghost schools, kuna ghost teachers, kuna ghost students Na workers pia.
na workers pia.
Yeah, so it goes beyond just the school, the brick and mortar. It goes to the children. Hao wanafunzi wenye wanasemekana wanakuwa kwa hizi shule ni kina nani? Where is NEMIS, for example? I thought NEMIS was supposed to come and sort out this problem.
Na unapozungumzia NEMIS pia inanikumbusha kwamba NEMIS yenyewe imetajwa kuwa na tatizo. Unajua sasa tumetoka NEMIS tumeingia KEMIS. Kwa hivyo mfumo wa awali NEMIS ambao ulikuwa unazingatia data ya wanafunzi pia unaonekana kuwa na utata, kwa sababu ni kutokana na mfumo huo ambapo sasa tunapata pia ubadhirifu huu wa fedha kwamba shule ina idadi ya wanafunzi labda 100 lakini kule inaonyesha ni labda wanafunzi 300, Ila fedha zinazofikia wakuu wa shule ni fedha za kuwafadhili takriban watoto 50 kwa sababu inasemekana kwamba ni sharti wawe wameorodheshwa kwenye ule mfumo.
300.
Kwa hivyo basi ni kipi ambacho labda Wizara ya Elimu inaweza kufanya bora zaidi ili kuhakikisha kwamba mifumo hii si kwamba inabadilika majina tu kutoka NEMIS hadi KEMIS, bali pia utendakazi wake unaboreshwa?
Unajua, well, I may also talk about the NEMIS and the challenges that are there kwa sababu kuna watoto kwa this country wenye hawana birth certificate. So for you to be enrolled on NEMIS, lazima ukuwe na birth certificate. So utapata shule inaweza kuwa na watoto 50 na maybe only 30 wako na birth certificate, so they are registered on NEMIS. But I think again these same same officers are using that as a loophole kwa sababu hawa wanafunzi wenye hawana birth certificate, ni kwa nini hawana birth certificate? This is government. If birth certificates are a requirement for children, then they should open it so that this wanafunzi wenye wako kwa grade, I think they're registered, siku hizi wanaregistiwa grade 1, hata kwa preschool. If a child gets to 5 years na hana birth certificate, then na ni mwanafunzi, ni mtoto wa Kenya, anafaa kukuwa able to get birth certificate. But you go and look at the procedure of getting that birth certificate. So wazazi wanajaribu, wanashindwa, wanaacha katikati. Kuna wamama sahii wanazaa nyumbani, so these children are not even counted. And then one day they appear in school. Because ideally, if you give birth to a child in a public hospital, then they are supposed to be registered, I think, after a few years past. Yeah, they're supposed to be registered immediately. But kuna wale hawaendi hospitali. So hao wanafunzi wakifika siku hizi wanaenda shule grade 3 years old, they do not have those birth certificates. Ask the parent, enda utafute birth certificate. It's such a tedious process. Yeah, anatafuta for 3, 4, 5 years, they give up. Now, the child is in school, but not in the system. When wakifika grade, now they are supposed to register for exams, Again, it becomes an issue. So knowing exactly the number of children wenye tuko nao kwa shule is a bit difficult. Yeah, and it goes back to the government.
Okay.
Yeah.
Na ulitaja kwamba kuna baadhi ya shule ambazo zinatishia hata kufunga shule mapema, na ni kweli kwa sababu tu ya kutokana na changamoto hii ya ufadhili wa elimu. Na unajua si mara ya kwanza ambapo tumesikia muungano wa vyuo vikuu, shule zikitaja kwamba zimekuwa na upungufu wa fedha. Tumemsikia pia yule mwenyekiti wa kitaifa wa KESSHA ambaye ni Kuria, Willy Kuria, akizungumza na wanahabari na akitaja kwamba serikali ingali kutoa fedha kwa shule ile ambayo tunasema ni mgao wa fedha, capitation. Ni kipi ambacho kinasababisha ucheleweshwaji huu, the root cause ya delay in capitation year in year out?
The root cause, again, we are going back to government. We are saying they are prioritizing education on paper. But why are they not releasing these funds? Ukiniambia mimi kama principal, allow the children to come to school. Actually, sahi principals ni kama miracle workers. You have 1,500 students in your school. You're supposed to feed them. Hii shule iko na walimu wale hawatoshi, so the principal has to employ BOM teachers who are supposed to be paid by this same capitation. Huu principal anafaa kutoa wapi pesa? There's water, there's electricity, there's food, there are supplies, so many things that are going on in school. So hawawezi commit all this. And the reason why the government cannot release these funds is because probably there's also political interest in education, which is very, very unfortunate. Because when you start trading politically with education, then you're killing the spirit. Now, even as we are talking about wale wenye wako shule sahi, na tunasema kuna deficit ya term 1, kuna deficit ya term 2, we are going to term 3, 2000 ya each child ya term 1 haijapeanwa, 3000 ya term 2 haijapeanwa, term 3 we do not know whether schools are going to get funding. After term 3 kuna wale junior secondary who are coming to senior secondary. There is no infrastructure. Classrooms haziko. So what is the government doing about this? Then the money is there. If the money is there, release the money. So again, I will still say that I don't think there's any reason why government haitoi hii pesa. They are prioritizing education on paper, but also prioritizing other things in principle. In practice, kuna zile wanapeana priorities za kufund, but now they're not prioritizing, because I don't think we can say that there's no money for education.
Money is there.
Money is there.
Na nimesikia ukitaja political interest ambayo kwa kweli ni kusikitisha mno wakati ambapo tunaona sekta ya elimu imeanza kuingia mambo ya kisiasa. Lakini labda ni kipi ambacho kinaweza kufanywa ili kuhakikisha kwamba kuna usawa, haijalishi iwapo shule ni shule iliyo katika miji, shule iliyo katika vijiji, vitongojini, haijalishi kwamba ni shule ambayo ina uhusiano wowote na mtu yoyote ambaye yuko serikalini au la, lakini ina cut across kwamba elimu inatolewa kwa kiwango bora katika shule zote bila kuangazia hili ambalo sasa umezungumzia, political interest.
Interest. Yeah, political interest inakuja kwa sababu kama sahi, and I'm happy that we are getting out of the 844 system and we are going to CBE. CBE is going to, I think, to my expectation, it's going to be an equalizer. Until we get there, kwa sababu tunaona hizi shule zenye zinapewa priorities, wakina nani wanaenda kwa hizi shule? Yeah. The people in the political class do not take their children to public schools. And if they do, wakienda high school, they have those schools where they take their children. Those are schools that are not struggling. Hizo si shule hizi tunaongelelea hapa. Ukienda kwa hizi shule, juzi nilikuwa najaza form ya senior secondary school, and you could see the schools zile zina going to afford all the pathways are those schools where those political people take their children. They call them the national schools or whichever term that they want to call them. I think sahi imebadilika. So those schools have all the infrastructure. Those schools ni wale wazazi wakiambiwa leo, we want to construct a classroom or a hostel, they will do it in a month. Yeah, they'll be funding. So until we have children from every community going to those schools, then we'll still have those political standings because we are fronting For communities, we are fronting for regions, we are fronting also for certain schools and certain individuals. Kuna wale wanataka lazima mtoto wangu aende kwa hii shule because nimeijenga, nimefanya hivi, lazima mtoto wangu aende kwa hii shule kwa sababu iko na good infrastructure, not because mtoto wake ana qualify to go to that school. So we'll still have those bottlenecks until we have, like when we were filling in the CBC, it was such that mwanafunzi anasema ni nini anataka kusomea na mwalimu anasema, is he or she able to do that? Then tunarudi kwa platform ya KNEC and KNEC tells us, yes, anataka kufanya STEM, these are the schools that are doing STEM. Then they are allocated the schools. So if we do that, I think we will be going back to the old, the real 844. Nakumbuka the real 844, where every child was allowed to go to every school. But now it has changed. So hopefully, until every child is allowed to go to any school, even if I'm a politician, I should accept my child to go to Garissa or to go to Siaya or to go to wherever. Because as a politician, I know that we have set the best infrastructure and policies also that enable schools to be equal. Yeah.
Unavyotaja policies, sera za elimu, inanikumbusha kwamba hapa nchini Kenya serikali inadai kwamba elimu ni bure. Lakini ukiwasikiza wazazi watakueleza kwamba wanaitishwa baadhi ya michango shuleni, labda kuweza kufadhili kitu fulani. Hivyo basi tunachora laini wapi? Where do you draw the line, au tunaweka mpaka wapi tunapotaja elimu ya bure hapa nchini Kenya? Je, kuna vitu ambavyo wazazi wanastahili kugharamika navyo na bado tutaje hiyo kama elimu ya bure? Kumbuka hii ni mojawapo ya hizo policies, sera ambazo unataja kwamba iko kwenye paper lakini kwenye ground wazazi bado wanagharamika.
Yeah. Unajua kwa nini wazazi lazima wagharamike? We are still going back to the same point. Shule hazina fedha. So shule haina fedha and where do we get money? From the parents. So ukipeleka mwana mtoto wako shule, then you must be aware that hii shule iko na mahitaji. Kuna shule hata wanahitaji desk. Before you enroll kwa shule, saa zile unaenda admission, you carry a desk and a chair and go with it to school. That is part of the admission process. Yet tunasema shule ni free. So how free? It is free to what extent? It is free to the extent of a child sitting in classroom and maybe their textbooks zimepeanwa na KICD. And we all know that kusoma is beyond textbook and maybe a teacher who's employed by TSC. So there are other things that come within the nini, zile wazazi lazima watagharamia. Na wakisema shule itagharamia, the school doesn't have money. Yeah, so that is why parents have to go to their pockets. Na sasa imefika mahali mzazi anaangalia, anapeleka mtoto wake, yes, it is free, but kuna lunch ya 50 bob. Next week we are going for a trip, 1500. The following trip day sijui kuna fund sijui za nini, amelipa 200. At the end of the, this is a public school, at the end of the term mtoto amelipa 5500. So mzazi anaangalia, do I take my child kwa hii public school yenye haina infrastructure ama nimpeleke kwa private school? So therefore anahama anaenda kwa private school where atalipa 6000 shillings and maybe everything else will be catered for. So unaona hiyo sasa the nini, what they are doing. In a way, there's a way in which now we are shifting our education from public to private.
Na hapo sasa ndo maswala ya inequality inaingia.
Yes.
Kwamba hakuna usawa, haijalishi iwapo mtoto ni mtoto wa shule ya umma, ni mtoto wa shule ya kibinafsi, mtoto wa shule ya mijini, mtoto wa shule ya kijijini.
Ya kibinafsi.
Kwa sababu nadhani kwamba elimu inafaa kutusawazisha wote, au vipi?
It is an equalizer. It should be an equalizer. But unfortunately, hatuoni ikienda hiyo direction.
Naam. Nikukumbushe mtazamaji kwamba unafuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio. Hapa studioni tunaangazia utata wa ufadhili wa shule za umma, tukipiga darubini taswira ya elimu humu nchini na tukiangazia vilevile takwimu zilizopo kulingana na mkaguzi wa hesabu za umma ni kwamba kuna baadhi ya shule takriban 20 hivi ambazo zimekuwa zikipokea mgao wa fedha kwa miaka 4 iliyopita, na shule hizo ni kwamba kwanza kabisa shule 14 zinatajwa kuwa hewa, kwamba hazipo kabisa na zimekuwa zikipokea shilingi milioni 16.7. Shule 6 zilifungwa au kusitisha shughuli zake kabisa na zimekuwa zikipokea shilingi 889,000, na shule 13 zinatumia majina bandia Na zimepokea shilingi milioni 11, na hili basi likizua maswali chungu nzima kuhusiana na ule uwazi ambao upo katika matumizi ya fedha za umma na vilevile ikizua maswali chungu nzima kuhusiana na utendakazi wa maafisa wa Wizara ya Elimu. Unaweza kusema nasi mtazamaji kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, vilevile kupitia nambari yetu ya WhatsApp unaweza kututumia ujumbe mfupi na hali kadhalika kutupigia simu hapa studioni. Nadhani kwamba mwelekezi wangu Kevin atakuwa akiweka laini wazi wakati wowote kutoka sasa ili tupate kujadili hayo na kusikia mchango wako kutoka hapo nyumbani. Wewe kama mzazi, wewe kama mwalimu, wewe kama mdau wa elimu, una maoni gani kuhusiana na utata wa ufadhili wa shule za umma? Je, hapa nchini tunavyosema kwamba kwenye sera elimu ni bure, ni bure kweli au wazazi wangali wanagharamika? Je, ni kwa njia gani tunaweza kuboresha elimu yetu hapa nchini ikawa ni elimu bora na si bora elimu? Sasa nirejeshe hapa studioni Christine. Tunapozungumzia utata wa ufadhili wa shule za umma, ilhali tuna kama miezi 5 hivi kabla ya kuingia mwaka wa 2026 ambapo tunatarajia kuona mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu, ambapo utakuwa sasa na gredi ya 9 ambao watakuwa wanaingia katika gredi ya 10. It is a very big, big transition, a big deal kwa Wizara ya Elimu au kwa sekta ya elimu. Hivyo basi, wakati ambapo tunazungumzia fedha, upungufu na tuna hii big transition ambayo inakuja, ina maana gani?
Yeah, it's a bit worrying and rain. Kwa sababu kama saa hii tunaongelelea all this hatuna, hatuna, hatuna. We are only 3 months away. Hata tukisema serikali iko na goodwill. Yes, after a few months all this will be. How is that possible? How is it going to happen? And when is it going to happen? How wanafunzi wenye wako grade 9, they are expected to transit to senior school. Walimu wa senior school have not been taken through these pathways and what they are supposed to be taught. And if they have, maybe to a minimal extent. So there's so much that needs to be done within these 3 months. We are talking about infrastructure in schools are not sufficient. Is 3 months enough to do that? We are talking about schools that want to close because they do not have enough, whatever, they can't take care of those children. Is 3 months enough to put all these things in place? So what the government needs to do is to make sure that sahi tukifunga shule, funding ya third term should be in the school's account so that the schools are able to plan within these monies, because some of these schools do not even know what kind of students and how many they are going to be given by KNEC. So they need to plan themselves better so that by the time hao wanafunzi wanakuja, then they are able to take care of them. What about the teachers who are going to handle these children? Wanaenda kutoka wapi? So there's a lot of a huge gap and anxiety about that big transition that you're talking about. It is big, it is beautiful, it's very, very nice, but it's a bit clouded. Yeah, it's a bit clouded. Where are they going to? And how is it even going to happen? Who is going to teach these children? Where are they going to be seated? And in what format are they going to be seated? Nimesema tu hapa kuna wanafunzi, tukijaza hiyo platform, unaona kama all children will be everywhere according to their abilities and what they like. You see, that is something that is very different. According to what they like and their ability. Yeah. So tunaenda kukuwa na wanafunzi kutoka Northeastern, kuna wanafunzi wanatoka Nyanza, wanatoka wapi, all of them are going to be in the same environment.
Naam.
So are schools ready for this? Because I think what I'm thinking, there also has to be an entry examination for them to do maybe at the beginning of, is this prepared? So it is a bit clouded, but the future looks good if CBC is implemented the way it is supposed to be. But if those infrastructures are not laid, if all these gaps we are talking about are not addressed, at least between now and October, we can't talk about December and October, I'm sorry, it will be a mess come January. Yes.
Shukran sana Christina Kelo, ni mshauri wa elimu. Sasa ameungana nasi Mwalimu Abubakar Talwa. Karibu sana mwalimu. Nimepata tayari wanasema nini, treni imeondoka.
Mkeka umeandaliwa,
Mkeka umeandaliwa, chakula kimeandaliwa, tuko kwenye mlo.
wakunyofua.
Yeah.
Wanasema Waswahili, Akikuwahi mkekani unamheshimu, kwa hivyo namheshimu bibie.
Karibu sana kwenye kikao. Tunazungumzia utata wa ufadhili wa shule za umma na tunaangazia maswala chungu nzima.
Naam.
Wakati ambapo tunaangazia bajeti, labda tu niweze kurudia takwimu hizo ili labda kwa niaba yako na pia mtazamaji yeyote ambaye anaungana nasi apate tu kuwa na taswira kamili ya kile ambacho tunazungumzia. Labda mwelekezi wangu Kevin, iwapo unaweza kunipa takwimu hizo, tunaangazia ukaguzi wa shule za umma na ambapo kulingana na ripoti ya takriban miaka 4 tangia mwaka 2020 21 hadi mwaka huu wa 2025 ni kwamba kulingana na mkaguzi mkuu wa fedha za umma kuna takriban shule 20 ambazo zimetajwa kuwa hewa na ambazo zimekuwa zikipokea fedha. Kwa hivyo kuna shule 14 ambazo zimekuwa zikipokea takriban shilingi milioni 16.7, shule 6 ambazo zilifungwa kusitisha shughuli zake kabisa zimepokea shilingi 889,000 na shule 13 na zinatumia majina bandia zimepokea shilingi milioni 11. Na tunapoangazia hilo ni kwamba pia kuna upungufu mkubwa sana wa shilingi bilioni 117. Kumbuka ni upungufu ambao unashuhudiwa ilhali kuna shule ambazo zimekuwa zikipokea fedha kutoka katika Wizara ya Elimu. Na hili linafanyika wakati ambapo sekta ya elimu ilivuna pakubwa kwenye bajeti ya mwaka 2025 2026 na ambapo ilipokea asilimia 28 ambayo ni kiwango cha shilingi bilioni 702. Hivyo basi tunajiuliza swali, iweje kwamba sekta ya elimu inavuna pakubwa wakati ambapo bajeti inatolewa? Kwa sababu tunapoangalia ni kwamba imepata asilimia 28 ikilinganishwa na sekta nyinginezo, kwa mfano sekta ya afya ambayo ilipokea asilimia 5, sekta ya kilimo ambayo ilipokea asilimia 3, ilhali bado kuna mapungufu. Inakuwa vipi?
Ni jambo ambalo kidogo naomba nisamehewe kwa kauli inayotaka kuitoa, lakini maoni yangu binafsi na ndio ukweli. Wanasema Waswahili kwamba ukweli japo mchungu usinifiche. Inaumiza mwananchi wa kawaida kusikia kwamba zipo shule ambazo ni za kufikirika. Unajua katika maisha kuna nchi mbili tu, nchi ya kusadikika ambayo kila kitu chake kinaaminika. Kisha kuna nchi ya kufikirika, nchi ambayo huwezi kuigusa, huwezi kutagusana na viongozi wake. Kwa hivyo mambo yake mengi ni ya kudhaniwa. Ukiangalia bajeti ikiandaliwa, nina imani kwamba maafisa wa elimu wapo nyanjani, wameleta mjibizo, wameleta mwakiso, ile feedback kwamba katika kijiji fulani tuanze, pana shule ina wanafunzi idadi hii, kwa hivyo ina walimu idadi hii. Tukitoka katika kijiji kuna location ndogo, kwa hivyo shule ni hivi. Sasa swali ambalo hatuwezi kulijibu hapa, maana hizo habari hatunazo, kwamba je, bajeti inapowasilishwa kwamba makadirio yaanze kufanywa, idadi hizi wanaozipokea wanapokea kwa sababu wamepewa ama wanakwenda nyanjani kuthibitisha? Nafikiri hili linapaka tope, na ni tope kubwa zito, chafu, na linavunda mtindo mzima au mpangilio mzima kuanzia kwa viongozi walioko wakuu serikalini. Inadhikisha kwamba panaweza kutolewa picha ambazo zinathibitisha na kudhihirisha kwamba ipo skuli na ina bango, haina madarasa, haina lango, lakini ipo. Sasa ukiangalia kwenye swali lako ni kwamba hizi hela ambazo tunaona zinaleta mapungufu, tunajua ni wapi zimekwenda. Kwa sababu bila shaka lazima ikiwa tunasema kwamba pana shule ambazo ni wanasema ghost schools, eh?
Shule hewa, naam.
Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba there is a ghost country somewhere ambayo si Kenya. Maanake ingalikuwa kwamba hii ghost country haipo, hizi hela zisingalikuwa zimepotea. Hawa wanafunzi serikali ilipofanya makadirio, hawa viongozi walioko nyanjani wakuu na wanalipwa, wanapewa pikipiki zinatiwa mafuta, halafu wanajaza takwimu kila siku.
Saa 6 kwa mfano, mimi natokea, nimekuwa Kisumu, nimefanya kazi Kisumu miaka 3 kuanzia mwaka wa 2021. Saa 8 kamili unaona afisa nyanjani anakukumbusha wewe head of institution, kindly update your enrollment for today. I need to make a summary.
Mwalimu Sala, unajua cha kusikitisha ni kwamba hata kulingana na ripoti hiyo ya mkaguzi wa hesabu za umma, wakurugenzi wa elimu, education directors kule kwenye county, wakiulizwa wanasema hawajui. Hili basi linazungumzia vipi utendakazi wetu?
Sasa hapo ndipo palipo na uchungu ambao lazima tukubali kuwajibika, kwa sababu ikiwa tumeambiwa kwamba shule fulani kwenye karatasi ipo idadi ya wanafunzi hawa ni hii, na afisa msimamizi, kitu kinachoumiza ni hiki dadangu, kwamba afisa msimamizi amethibitisha kwamba shule ipo, wanafunzi wapo. Kwa hivyo pana mwalimu msimamizi, naibu wake na kadhalika. Angalia serikali inatoa hela ngapi? Serikali inatoa kwa primary school, serikali inatoa 1420 annually for every learner at primary school. Kwa hivyo huyu CSO, Curriculum Support Officer pale nyanjani, amethibitisha kwamba shule fulani ina wanafunzi fulani. Junior school ni 15,000 na shilingi 44. Secondary school ilikuwepo shilingi 22,000 lakini zimeregeshwa. Sasa tuulizane kwamba hawa walifikiaje uamuzi huu, na bila kupepesa macho, bila kuona aibu, hawa ndio wanaostahili kujibu shtaka la kwanza. Hizi hela zimekwenda wapi?
Naam. Na nitaelekeza swali ambalo umepata Christina akilijibu hapa kuhusiana na wakati ambapo tunazungumzia mapungufu katika sekta ya elimu, na si upungufu wa shilingi moja, si upungufu wa 1,000, si upungufu wa milioni 1, ni upungufu wa bilioni 117 katika sekta ya elimu, wakati ambapo tuna miezi 5 tu kabla ya kuingia mwaka wa 2026, wakati ambapo sekta hii hii ya elimu itakuwa inashuhudia mabadiliko makubwa, mpito kutoka gredi ya 9 hadi gredi ya 10.
Naam.
Ina maana gani mwalimu?
Cha kwanza turejee nyuma kama nusu ya hatua. Angalia haya mapungufu, na si kwamba ni mwezi uliopita. Takwimu na ripoti zinaonyesha kwamba mambo haya yamekuwepo takriban miaka 10 na. Sasa nani aliyelala? Ni mimi nakaa mchana alafu siku nikae nikiandika riwaya, ama ni nani aliyelala? Kwa hivyo tusibabaishe hawa viongozi, watupe majibu. Kwenye swali lako, ukweli wa mambo ni kwamba we are not even half baked or half prepared. We are not prepared. Nasema hili bila ya kuogopa, without fear of contradiction. Tunaingia mwezi wa mwisho, kwa kweli ni juma la mwisho la muhula wa pili. Kufikia sasa tunataraji kuwa na takwimu ambazo zimethibitishwa in hard copy if possible, kwamba kila senior school ina uwezo wa kuendesha vipindi katika mikondo yote mitatu. We have got three pathways. We have got STEM, science, technical, engineering and mathematics. How many schools have proven beyond reasonable doubt kwamba wana the required facilities? Hilo mpaka sasa hatuna. Mbali na kwamba tunahitaji kupewa takwimu ambazo ni hai, si hewa sasa, kwamba madarasa haya yapo. Je, walimu wanaokwenda kupokea hawa wanafunzi wametayarishwa? Maanake kuitwa mwalimu ni jambo moja, kuwa wewe ni mwalimu ambaye upo tayari kumwelekeza mwanafunzi huyu katika mtindo mpya. Kumbuka huu ni mtaala mpya ambapo sasa it is not about teaching. The designs zinaeleza vizuri, ile mitaala inatoa maelezo, mwelekeze. Sasa huyu mwalimu hawi tena ni mwalimu, anaitwa mwelekezi. It is not about teaching, it's about facilitating. Is the teacher prepared? Has he been given the necessary prerequisite skills? Has the teacher undergone the preamble, yeah? The rationale behind the transition? Hajafanyiwa. Hajafanyiwa. Sijasikia popote. Ni junior school ndio nimekuwa nasikia retooling, retooling inaendelea.
Hata Agosti ipo, tunakwenda kuelekezana. Lakini senior school bado. Jambo la pili, pamoja na kwamba hawa wanafunzi wanatoka gredi ya 9 kuingia gredi ya 10, dadangu, naomba nikuambie ukweli usiopingika, hata hawa wanafunzi wenyewe bado hawajatayarishwa wanachokwenda kukifanya, wanalokwenda kulifanya, wanavyokwenda kufanya na watatumia nini kufanya.
Naam.
Bado.
Naona kauli yako inaoana kabisa na ya Bi Christine hapa kuhusiana na matayarisho. Kwa sababu unajua mpito huu ni mpito ambao ni mkubwa sana katika sekta ya elimu, wakati ambapo ni kundi la kwanza kabisa la wanafunzi ambalo litakuwa likipita kutoka grade ya 9 hadi grade ya 10. Lakini nije kwako sasa Christine, tunapozungumzia maswala haya ya upungufu wa fedha katika kufadhili shule za umma na vile vile tunapoangazia hatua ambazo tutakuwa tunachukua hapo mwakani, labda tuangazie mifumo au hata mfumo mmoja kulingana na mtazamo wako ambao unastahili kuwekwa ili kuangazia matumizi bora ya fedha za umma na haswa fedha zinazolenga Wizara ya Elimu, kwa sababu unajua hapa nchini Kenya Wizara ya Elimu au sekta ya elimu ni mojawapo ya sekta muhimu zaidi, na bila kuwepo na sekta ambayo ni imara, basi inakuwa ni changamoto si katika elimu tu bali katika hata uchumi wa taifa. Hivyo basi ni mifumo ipi inastahili kuwekwa ili kuhakikisha kwamba matumizi haya ya fedha ambayo kwa sasa tunaona yakitumika visivyo inatumika vile inastahili?
Yeah, kwanza naweza kuongelelea chenye Bakari amesema. Hizi shule zenye tunasema 14 schools zenye ni ghost, hazijulikani mahali ziko. Those are the loopholes. Hizo ndo tracking should start from how these schools, who is supposed to know which schools or how many schools do we have? And siwezi hata kusema ni CSOs. Whose interest are they serving? Saa zile unakaa kwa kaunti yako, unajua shule, niko na shule 100, but out of these 100 schools, 4 are non-existent. Whose interest are they serving? Kwa sababu hii pesa tunasema zenye zinaenda, these millions that we are talking about, haziendi kwa huyu CSO. She is very far from this money. But yeye anajua there's a gap, but amekaa na anajua that. So accountability should start from that level. How many schools do you have? How many students are there? And then there should also be a very tight supervision to know saa zile anasema anataka kuandika hizo reports, anapeleka wapi hizi reports? Yeah, so there should be a place mahali hizi reports zinaenda. It is unfortunate that pesa zinapelekwa kwa 14 schools, yet we know in this same same country kuna watoto wanasoma under trees. Afadhali hizi pesa zingepelekwa kwa those schools so that they build for them schools and also even just have qualified teachers. So when wanalipa ghost schools, why can't they divert these monies to those places? That is number one. Number two, how about reviewing this capitation? Kwa sababu hii capitation sijui ni ya 10 years ago. Do they ever sit down to review so that they find out, is it working, it is not working? So there should be after every 3 years, wana review hapa tumekosea. Kwa sababu I think for all those years, 2025 is the year that we have been hit hard most. Principals will say maybe 2024 was worst, but we can't say that because sasa saa hii hatujui 2025 is going to look like how, kwa sababu bado hatujafika third term na tuko na that big expectation ya next year. So from what I can project, next year inaenda kukua a disaster. So this year is hard hit. Pesa zile tukiangalia pesa zile wanafunzi wamepata so far are the least compared to even when they were getting those 10,000 shillings. Yeah, is the least. So there should be also those reviews and sit downs and checking where is it that we are failing. I don't know if government ever does those audits. Where is it that we are failing? Hapa tume succeed, hapa tumeanguka, and hapa maybe we need to improve. So there needs to be those kind of reviews after every year, end of every year, so that there's improvement.
Naam.
Yeah.
Mwalimu Salwa, tunapoangazia pia ule utoaji wa fedha kwa shule, tunaona kwamba kuna ile disparity ambayo inashuhudia. Inakuwa kwamba kuna baadhi ya shule ambazo kila mwaka utawasikia wakuu wa shule hizo wakilalamika sana kwamba ndiyo mgao wa fedha umefika, lakini si kwa kiwango ambacho nilitarajia. Lakini kuna wale ambao fedha zitafika kwa wakati ufaao. Hii sasa imekuwa ni elimu ya tabaka.
Wajua kuna mwanamuziki mmoja aliimba wimbo ambao ulikuja ukaleta balaa kidogo, lakini watu wakauzoea. Sasa hili neno, pigia mstari neno kuzoea. Tumefika mahali ambapo kidogo Mkenya ni kama amekuwa na maisha ya kuzoea. Yaani joto linapanda alafu analizoea.
Naam.
Anakuwa kama kunguni. Kunguni mwambia mwanawe, mwanangu ni haya maji moto unamwagiwa ni ya mpigo mmoja, yatapoa. Angalia, hebu chukulia shule kwa mfano, shule ambayo ina wanafunzi 400.
Naam.
Nichukulie mfano wa shule ya msingi. Kuna Simba account ambayo ni ya kuendesha shughuli za kielimu, purchases of learning resources, teaching resources na kadhalika. Sasa shule hii ambayo ina wanafunzi 400, pigia mstari 400, shule hii inapewa shilingi 49,680 muhula wa pili. Huyu anayesimamia shule hiyo anatarajiwa madarasa yote yawe na vitabu vya kutosha. Shughuli zote zinazohitajika kufanywa kufanikisha masomo zimefanyika kuanzia chekechea mpaka darasa gredi ya 6. Tuambizane ukweli, itawezekana vipi? Ndicho chanzo cha malimbikizi ya madeni, kwa sababu yeye anaaminika kwamba ni mkuu wa shule, hata akienda bookshop atapewa tu, si pesa zitaingia. Sasa ichukulia shule moja ina deni, shule ya pili, ya tatu, na madeni haya yanabebwa, yanakuja miezi kama mitatu, mihula kama mitatu. Ukija upande wa pili, kuna ile general purpose account, shule ya msingi amepewa pia 49,000. Anatarajiwa muhula wa pili kuna ball games, kuna athletics, kuna music festivals, kuna walimu ambao ni wa kusaidia. Hizi hela inakuwa kwamba hazitoshi. Sasa swali ni je, kule zilikokuwa zinatoka mwanzoni ni nini kimetokea? Na wale wanaofanya makadirio wana takwimu thabiti kutoka nyanjani? Sasa pale ndipo panakuja kuathiri mfumo mzima, na ndipo hapa utagundua kwamba tunapozungumza suala la uwajibikaji, na siku moja fanya ziara, ikiwa pana shule ambazo ni hewa, fanya ziara siku moja katika hizi shule za umma, mahali ambapo palitolewa tablets.
Naam.
Hebu uliza leo hii katika hiyo shule pana tablets ngapi ambazo zinafanya kazi na ni ngapi zimetumiwa.
Ngapi?
Kwa muhtasari ni kwamba uwajibikaji wa viongozi waliopewa mamlaka upo chini, na ndio maana umempatia mtu fursa ya kucheza na hela za mwananchi.
Kwa hivyo kwa kifupi unasema kwamba utoaji wa rasilimali wa sasa unawatenga baadhi ya watoto, unatenga baadhi ya shule, unatenga baadhi ya familia na hususan ambazo zimetoka au familia ambazo ni maskini.
Naam. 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 Na sitaogopa kusema kwamba pamepigwa nafikiri kama suti tatu kimatabaka. Kuna wale ambao wana jina, kuna maeneo ambayo yana uwezo na kuna maeneo ambayo kazi yao ni kusukuma toroli la bwana.
Naam. Haya, kuna swali ambalo pia nilikuwa nimelielekezea kwake Christine kuhusiana na sera zetu katika Wizara ya Elimu, sekta ya elimu, kwamba tunadai au serikali inadai elimu ni bure.
Naam. Naam.
Ila kwa mfano kuna katika shule moja kaunti ya Kisii kuna mzazi ambaye alidai kulipishwa ada ya maji ya shilingi 300 kila muhula, kwamba huu tayari ni mzigo kwa mzazi. Ni mzigo kwa nini? Kwa sababu tunamwambia elimu ni bure. Kwa hivyo elimu hii yetu ni bure au vipi?
Umekwenda Kisii na upo Nairobi, mbona unakwenda kuzima moto kwa jirani kwako kwenyewe kwa Mungu?
Naam.
Haya mambo dada, yapo, yapo na yapo sana. Utagundua kwamba unapokwenda skulini kutafuta nafasi ya mtoto, la kwanza tumeambiwa na serikali kwamba kila mtoto ana haki ya kimsingi ya elimu popote atakapoweza kupafikia. Kwa maana kwamba if I live within a proximity of 100 meters from a given school, I am entitled Misingi ya sera za serikali ambazo tumehubiriwa, lakini kuthibitisha bado. Ni kwamba nina haki, lakini ukifika pale, la kwanza utaambiwa madarasa yamejaa au madarasa hayana nafasi. Lakini ajabu ni kwamba ukitoka langoni, kwa bahati nzuri au mbaya, utakutana na rafiki yako, jirani yako ambaye kidogo kijiko chake ni kikubwa zaidi ya chako. Atakwambia nimepigiwa simu nije nimuone mwalimu mkuu, nije kuchukua barua ya mwanangu kufanya nini? Kuingia gredi ya 5, ambayo wewe vile vile ulikuwa unatafuta. Kisha utakapopewa ile fursa unaambiwa kwamba tunalipia hiki, tunalipia hiki. Haya malipo yapo na yamefichwa.
Na
Kikubwa hapa dadangu ni hiki kwamba viongozi wetu serikalini ama wizarani wana habari ya haya mambo unayosema. Lakini swali ni nani atakuwa wa kwanza kusimama na kutupa nini? Jiwe.
Jiwe.
Kwa sababu hilo jiwe atakapolitupa, kuna uwezekano atategua kamba ambayo imemshika na ataanza kuning'inizwa kwenye bonde ambalo analihofia.
Napenda sana mwalimu anavyosema kwamba wanaufahamu wale wasimamizi, wale walio katika ngazi ya juu wanaufahamu kabisa. Lakini Christine, kwa nini hatuoni hatua zozote zikichukuliwa dhidi ya watu hawa ambao mara si moja mara si mbili wametajwa kuwa wabadhirifu wa fedha za elimu?
Yeah, na ni vile nilisema hapo awali, the question was whose interest are they serving? Yeah, kwa sababu for them to be there and repeatedly, vile unasema repeatedly wanafanya hii makosa, tunawakosoa, lakini bado wako tu pale pale. So whose interest? So inamaanisha hii ni shida yenye haiko hapa kwa county, ni shida at the national level, unfortunately. So until they start looking down, because kama mimi nimewekwa hapa lakini kuna parameters zenye nimesetiwa, I cannot go beyond this. I can't go beyond this. Inamaanisha niko hapa kuserve interest and not interest ya public. It's interest for mine and also for that particular person, which is very, very unfortunate.
Naam.
Yeah.
Mwalimu Salwa, kuna lile ambalo ulizungumzia kwenye takwimu zako kuhusiana na shilingi ambazo wanapokea kila mwanafunzi kila muhula katika shule ya sekondari, katika shule ya msingi na hivyo basi tunapozungumza sasa hivi kuna mfumo wa umilisi, mtaala wa umilisi CBC CBE, na ambao unalenga kuhakikisha kwamba mtoto mwanafunzi anajua mambo si akilini tu, bali anaweza akafanya vitu na mikono yake. Lakini unapata katika kaunti mbalimbali na hususan kaunti hizi ambazo ziko katika maeneo kame, kaunti ambazo ziko katika maeneo yaliyo na utovu wa usalama, mfano Pokot Magharibi, Baringo, kuna wanafunzi ambao hawana vifaa kabisa. Unapata kwamba anastahili labda kutumia maabara, lakini maabara yenyewe haipo. Unapata kwamba anastahili kufanya kama ni somo la home science, lakini vifaa havipo. Hivyo basi, labda kwa mtazamo wako unaweza kushauri wizara kufanya nini? Najua tunajaribu kusawazisha elimu na ndio maana tunasema katika shule za umma labda mtoto apokee kama ni shilingi 22,000, lakini kwa hizi shule ambazo kabisa tunaona kuna matatizo, labda wizara inaweza kufanya nini ili kwamba ule wa Pokot Magharibi asiwe ako disadvantaged akilinganishwa na huyu ako hapa Nairobi?
Kabla ya kuja hapo, niruhusu kwa sentensi moja nitilie upondo, nitilie mkazo alilosema bibie kwamba in order for us to manage, ili kudhibiti swala hili zima, lazima tutoe wapi? Tutoke juu. Kumbuka hatuwezi kulaumu spika kwa kutangaza, maanake spika inapaza sauti tu, lakini habari zenyewe zimetoka wapi? Kwa hivyo hilo ndilo la kwanza, lazima tudhibiti msingi, mlizamu. Mimi nimezaliwa, dadangu, nimezaliwa Mathare, nimelelewa Mathare, mtaa wa mabanda wa Mathare, nyuma ya hospitali yetu ambayo tunaipenda. Nimesomea Kiboro Primary, shule ambayo ilikuwa haina ukuta, ukuta ulikuwa ni wa mbao enzi zetu. Mwalimu akifundisha akianza kuandika ubaoni, tunatoka nje kwa zamu, akirudi kuandika wewe unaingia, mwingine anatoka.
Umepitia kweli. Usikuone hivi hivi, eh?
Ndio maisha. Sasa chukulia mwanafunzi, kabla hatujakwenda kule Baringo, chukulia mwanafunzi katika haya mazingira yangu ya Mathare.
Tunaingia mfumo wa umilisi. Hawa watoto wadogo kuna kitu anachojua. Kwa mfano, unapotembea na mtoto mdogo wa chekechea, ukienda haraka atakwambia, "Ah, mam, tembea pole pole."
Pole pole.
Tayari anajua lugha. Atakwambia hiki kikombe ni kichafu. Sasa tunataka tuwe na vifaa vya kumsaidia kuimarisha umilisi wake. Vifaa hivi, ukweli wa mambo ni kwamba katika shule zote za serikali vifaa hivi havitaweza kuafikika ama kupatikana, iwe ni miaka 5 ya sasa au miaka 5 ya baadaye, kwa sababu ni gharama. Ili vifaa katika shule moja viweze kuwafaidi na kuwatosheleza wanafunzi walioko katika shule hiyo, hiyo ni bajeti kubwa. Ila Wizara ya Elimu inaweza kuunda vitu kama ndaro, clustering, eh? Tuangalie within a proximity, kama ni kilomita au mita 500, ni shule ngapi zinapatikana katika yale maeneo. Kwa nini? Kwa mfano Kiboro Primary, Eastleigh Airport Primary na kuna Moi Airbase Primary kwa mfano. Ni shule ipi ambayo inaweza kupewa vifaa vya kutosha science kimu, home science? Ni shule ipi nyingine ambayo inaweza kupewa vifaa vya kutosha vya kisayansi? Ni shule ipi nyingine ambayo inaweza kupewa vifaa vya kutosha vya kiteknolojia? Ndio kwamba sisi ambao tuko Eastleigh Airport Primary, wakati tunahitaji home science, tunawasiliana mapema, tunatoa ratiba yetu mapema kwa Kiboro Primary, tunakwenda kutumia vifaa vyao. Na wa Kiboro Primary wanapokuwa na haja ya kutumia vifaa vya sayansi, sasa laboratory, the science laboratory, wanazungumza na watu wa Moi Airbase Primary mapema.
Na mwalimu, hilo lilikuwa ni mojawapo ya pendekezo hata wakati ambapo jopo maalum la elimu lililobuniwa na Rais William Ruto liliketi, lilikuwa ni mojawapo ya pendekezo kwamba hata hawa wa shule za msingi wanaweza kutumia vifaa vilivyopo katika shule za sekondari ambazo ziko karibu nazo.
Naam. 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 Naam.
Lakini ni kwenye pepa tu, anavyosema Christine, kwa ground
Kwa ground vitu ni different.
hali ni tofauti. Hivyo basi tutafanyaje yasiwe tu ni mazungumzo ya kusema bila kutenda?
Pabuniwe, tuna uwezo na tuna misuli ya kuasisi, hata si kubuni, kuasisi idara maalum ambayo itapewa majukumu kwamba nyinyi jukumu lenu ni kufanya ni kuandaa zile ndaro, kufanya ile mapping. Baada ya kufanya ile mapping, watoe waje na bajeti kwamba tunataka kitu cha kwanza ni hiki, kitu cha kwanza kifanyike. Wajua tatizo ni kwamba kwenye karatasi tunaandika vitu 100 na tunashindwa.
Mingi. Yeah.
Tunashindwa. Ndio maana utakuta tumetangaza mabango kwamba barabara tumeanzisha hapa, zahanati pale, lakini hazisongi. Miaka 10 baadaye bado tunaenda kufuatilia na kuzindua. Kwa hivyo ikiwa patabuniwa, tuna misuli ya kutosha. Hizi hela zinazokwenda kwenye shule hewa, hizi hela zinatosha. Paasisiwe idara. Tunasema shule hii, hii na hii. Kitu cha kwanza ni kipi? Hata kama tutachukua miezi 6, lakini kitu kimoja kifanikike, itakuwa ni motisha.
Naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni kule kuwajibika na kuasisi idara ambazo zitatekeleza. Kufikiri na kuandika, thinking, dreaming, writing a proposal, very good at it.
Yes.
But my sister, you will bear with me witness that blessed are those who after dreaming they wake up and go after their dreams.
Yes.
And it is also said, you may be on the right track, but unless you move forward, you will be run over. Na haya ndiyo yanayotukuta sisi kama nchi, sisi kama sekta ya elimu.
Naam.
Kwa sababu pasipokuwepo itakuwa ni vigumu. Hata hii senior school ambayo tunasema tutakwenda, wanafunzi wetu watataka kuwa kusomea, watakwenda kusoma kwa lengo la kutaka kuwa madaktari, lakini watakwenda kusoma nini? Watasomea nini? Kwa hivyo tuombe serikali kama ikiridhia, ikikubali, isafishe juu, maana samaki kuoza huanzia kichwani.
Naam.
Naam.
Napenda hilo sana. Christine, kuna baadhi ya watu ambao watasema, they'll argue, some will say tunawekea Serikali kidole cha lawama sana. Mashirika ya kijamii yanahusika vipi katika kuboresha elimu?
Mashirika ya kijamii wanajaribu, but the bottleneck and the bureaucracy ya government saa zingine is very, very difficult. Kuna policies zile zimekuwa set and breaking into or trying to come in to assist as an NGO is very, very difficult. So for example, tunaongelelea teknolojia. For example, unataka ku introduce technology in teaching or the manner in which the government imeset policy zake for an NGO kuingia mpaka kwa shule is so tedious. So inafika mahali hapa katikati funds zote, na unajua NGO are donor funded, funds zote mumetumia mkiita watu workshops, per diems, sijui nini. So mtazunguka, mtazunguka, by the time mnafika pale sasa mnataka kufanya implementation, it's already way too late and tedious process. Though and I don't know why your public partnership never works very well with government. Public-private partnerships, NGO partnerships with government. They will put so many hurdles for you to get there. Saa zingine government inasema sawa basi tupatie hizo fundings twende tuwanini. Kama saa hii senior school, if government partnered with an NGO kufundisha hao walimu wa high school on how to implement CBE, wale wanakuja next year, I'm sure there are so many NGOs that will be willing. But the procedure for you to get there, it's usually so tedious. Yeah, so if government can loosen up a bit so that wakuwe open for this help that is going to come, then I think there's so much willing. Everybody knows that CBE is going to sort so many problems. Ni vile watu hawaelewi, lakini wale wameelewa CBE is going to sort so many problems. And there's a lot of interest in assisting where people can.
Naam.
But are we open for that opportunity?
Na Mwalimu Salwa, ningependa kusikia mtazamo wako kuhusiana na hilo, mchango wa mashirika ya kijamii na si mashirika ya kijamii pekee bali pia hata makanisa na sekta binafsi katika kuboresha na kuimarisha sekta ya elimu ni gani?
Kuna kitu katika Kiswahili tunasema kuliangoa ama kumwonea mtu kinyongo. There is a lot of, do I say bad blood? Yeah, between the private and public sector.
Okay.
Nimefundisha serikali with TSC. I told you the other time I worked with TSC for close to 20 years before I joined the private sector. Ukiangalia hata mikutano, nianze na ushirikiano wa shule za umma na shule binafsi. Ule ushirikiano ni mbovu. Ila kwa bahati mbaya utagundua kwamba shule binafsi miundo msingi yao ni bora sana. Wanawekeza sana kwa sababu wametengwa. Sasa wanataka watumie fursa ile kutayarisha dunia yao. Ila ikiwa panaweza kuwa na ushirikiano mzuri, shule za umma bado zinaweza kufaidi pakubwa kutokana na vifaa vya shule za kibinafsi. Utagundua unapofanya urafiki ama ukuruba na haya mashirika ya kijamii, hususan the NGOs, mtu wa kwanza kufika mlangoni pako atakuwa ni afisa wa elimu. Anataka kujua ulijuanaje nao, faida inayotokea ni ipi, wamehusikaje, mahusiano yao na afisi kuu katika wizara ni ipi. Kisha ukianza kufuatilia, dadangu, kupata barua inaweza kuchukua mwaka mzima. We niambie ni rafiki yupi ambaye amekubali kuja kujengea darasa atasubiri miezi 6, miezi 8? Kwa hivyo sera ambazo zipo ambazo ni za kuimarisha ushirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi zinastahili kushughulikiwa na kushughulikiwa kwa lengo kuwa yule anayekwenda kufaidi ni mmoja. Si, hakuna mwananchi binafsi na hakuna mwananchi wa umma. Wote ni watu wa umma na ni wananchi wa nchi ya Kenya.
Naam.
Kwa hivyo huu mtazamo kwamba hawa wanakuja kwa lengo gani? Kwa sababu hilo ndilo swali, what are their interests? They want to help you build a kitchen. For what benefit? How are they going to benefit? Hilo swali siku zote linaumiza sana wanaokuja kusaidia.
Na mwalimu, kwa mtazamo wako unadhani kwamba hata jopo lenyewe ambalo lilibuniwa kuweza kutathmini elimu hapa nchini, mapendekezo ambayo majopo haya ya kila mara yanatoa, unadhani kwamba yanafuatiliwa?
Ni kazi na wanapokuwa kazini inawabidi kufanya kazi na kujizolea kipato chao. Anayebuni jopo ana wajibu, ana jukumu la kusema kwamba jopo hili mkishakamilisha utafiti wenu, jopo hili litapokea ripoti yenu kutathmini utekelezwaji wake.
Naam.
Manake we need to do a research, find out what are the gaps. After we have written our report, we submit the report katika kamati au katika jopo ambalo litafanya evaluation, feasibility studies. Inawezekana kufanywaje, ufanyikaji wake ni upi? Sasa pale ndio pana nini? Pana mwanya mkubwa. Kwa sababu wanapounda jopo kwamba lifanye utafiti ama uchunguzi wa kitu fulani, swali linalofuata halafu hakuna anayejibu na hakuna anayesimama kufuatilia.
Naam.
Hakuna. Tumezungumza sana katika hii CBE, dadangu mwenyekiti. Tumezungumza sana, wakauliza kwamba je, hawa wanafunzi wanapotoka katika gredi ya 9 kwenda gredi ya 10, je, kutakuwa na sehemu, patakuwa na kipindi cha kuandaliwa?
Ya 10.
Manake they have to be prepared to cross over. Pakaundwa jopo, pakasema kuna nguvu kazi na kwenda kufanya kazi, walete mapendekezo mpaka kesho. Labda nyinyi wanahabari mna hizo habari, sisi wasomi hatuna.
Hatuna hata sisi wanahabari.
Kwa sababu kazi yetu ni kusoma, nyinyi hilo ni kutafuta.
Labda
Maanake huyu mwanafunzi anastahili kuandaliwa. You must prepare me for the next stage in life.
Yes.
You must. Na haya ndio mambo yanayofanyika katika nchi nyinginezo. Sasa pale hazipo. Kwa hivyo bila ya kwenda katika hadithi nyingi ambazo tayari nimekwisha kuzitoa, ni kwamba haya majopo yote, ripoti zote zinazotolewa zinatolewa kwa sababu ya jalada. Ionekane kwamba at a given time when Simon Makonde was the leader of department XYZ, this is what proposals were made. But beyond that hakuna. Rudi hata kule nyuma hakuna. Tangu Koech na kadhalika hakuna. Naam.
Naam, na Bi Christine, tunapozungumzia swala hili la majopo, ni majopo ambayo tumeona yakibuniwa miaka nenda miaka rudi, mapendekezo yakitolewa, lakini bado tunapoketi hapa kuzungumza maswala ni yale yale tu, kwamba mgao wa fedha umecheleweshwa shuleni, kwamba kuna ghost schools, si mara ya kwanza ambapo tunasikia hili, mara sijui kuna baadhi ya walimu ambao katika sekta ya elimu hawajapandishwa ngazi jinsi inavyostahili, na hivyo hili pia linachangia katika ile moral, ule motisha wa kutoa elimu kwa wanafunzi pale madarasani. Na hivyo basi swali linaibuka kuhusiana na ni nani sasa, sitaki kutumia neno kulaumiwa, bali ni nani wa kujukumika na maswala kama haya?
Ni sisi. Ni sisi.
Naam.
Ni sisi kwa sababu ni sisi tunafaa kuambia serikali, ni sisi tunafaa kurudi kusema hii ilifanywa, tumefuatilia.
Kwa hivyo tunaposema sisi, ni sisi kina nani?
Sisi kama community.
Wataalamu wa elimu?
No, sisi kama community.
Ehe.
Sisi kama wazazi, sisi kama wananchi wa Kenya. Juu sisi tunajua ni the importance of education.
Yes.
Government knows what it's supposed to do. But until kuna wale watu wenye wanafaa, until watuone kama tuko tunafuatilia. Remember just the other day tuliambiwa tulipe how much examination fees. Wale wanafunzi hawata, si kulikuwa na uproar. What happened? Si funds zilitoka. So ni sisi ndio I think we are not pushing the government towards. Saa zingine serikali inajaribu, inaweka proposal. Alafu wanarudi wanakaa, wanaangalia how is the temperature? Wakiona kama mko sawa, they will pass it.
Na unapozungumzia masuala ya mitihani, nakumbuka wakati mmoja kulikuwa na kikao cha bunge na ikaibuka kwamba mitihani ya kitaifa haikuwa imetengewa fedha, na hilo likazua tumbo joto hata zaidi. Na juzi juzi tu tumemsikia waziri wa hazina ya kitaifa akisema kwamba Huenda kuanzia mwaka ujao wazazi wakalazimika kulipa ada ya mitihani, na hususan wazazi ambao wana watoto katika shule za binafsi.
Yeah.
Ni kwa nini tufike katika kiwango hiki? Tayari tuna matatizo ya kufadhili shule, lakini bado upande wa pili tunaona kuna shule ambazo zinapokea fedha hata kama hazipo, ni shule hewa, lakini sasa tunataka kuwashinikiza wazazi eti walipe fedha za mitihani kwa sababu wamewapeleka watoto wao katika shule binafsi. Hivyo basi tunasema wana pesa.
Binafsi wana pesa. Na that's a very, very wrong assumption, kwa sababu as it is now parents are really struggling. Sisi wote tunajua kuna a serious struggle. So ule mwana mzazi amepeleka mtoto wake kwa public school ni sababu hapo ndiye anaona kuna hope. Sasa huu mzazi akileta mtoto wake public school alafu unamwambia sasa lazima ulipe, the reason hajampeleka pale ni sababu hana fedha. Sasa unamwambia sasa lazima ulipe, lazima ulipe. What are we trying to tell them? That education is not for you.
Yeah.
Na vile tumesema hapa sasa, education was supposed to be an equalizer, but from the look of things ni kama uko na fedha utaenda shule, kama huna utabaki nyumbani. So it is very demoralizing.
Kwa hivyo inakuwa ni mwenye nguvu mpishe ama ni mwenye hela mpishe.
Mwenye hela mpishe. Mwenye hela mpishe.
Naam, Mwalimu Salo, tunakwenda mapumzikoni. Sijui kama una nyongeza kabla ya mapumziko hayo mafupi.
Tafadhali dakika moja.
Naam.
Anachosema bibie hapa.
Naam.
Viwango vya elimu vya taifa vimewekwa katika mizani mibovu kwa kuwa kuna tofauti kubwa sana baina ya shule binafsi na shule za umma, kiasi cha kwamba hata maafisa kutoka serikalini wanapotembelea au wanapozuru shule za binafsi wanakuja wamekaza misuli kwa lengo la kutaka kutafuta makosa, sio kuboresha. Na katika kufanya hilo wamesukuma walimu katika shule binafsi kujiimarisha zaidi, kinyume na ilivyo katika shule za umma. Hili linasababisha nini? Ukiangalia matokeo katika mitihani ya taifa, ukichunguza na upate ripoti au takwimu za kikweli, utapata kwamba sehemu kubwa ya nchi miaka michache ijayo itakuwa na upungufu mkubwa. Sijui ni kwa nini, ila nafikiri kama shule za binafsi zisingalikuwa, serikali isingaliweza kumudu wanafunzi wote. It is not possible to accommodate every child under a government banner. Lakini tunachoomba ni kwamba aliye juu awajibike. There is that call. When you are taking oath of office, you are taking the call and you have to bear the burden of the call.
Yeah.
Dada amesema sisi wananchi tujukumishwe, lakini naomba kutofautiana naye ila kwa mapenzi, kwamba sio sisi, pana viongozi, maana tumekwisha lalamika. Sasa swali ni je, lazima viongozi wasubiri tubebe matawi ndio watekeleze?
Ndilo swali kuu.
Hey, manake umejukumika, umesema mimi ndugu zangu ninaweza kuwa mwenyekiti wenu hapa.
Yeah.
Umepewa, umeambiwa haya ndio ya kutekeleza, yatekeleze. Mwisho nafikiri naomba nitakaza misuli, maana hili ninalotaka kulisema najua linaweza kupokewa kwa njia isiyofaa. Mpaka pale ambapo nchi ya Kenya itakomaa na kuteua wahudumu kulingana na umilisi wao, wala si kuteuliwa na walioko mamlakani. Until and when at that time Kenya we will mature to be able to get people in relation to their competency of delivery and not appointment by virtue of somebody sitting there and vetting me.
Okay.
Kumbuka nikikuita dadangu kwamba niangalilie wale mabwana wawili, lazima tukubali ama tusikubali, mimi kuna mmoja ambaye ninaona kwamba anafaa kuliko wengine, na sitaficha kukwambia. Na kwa namna hiyo, hata kama utauliza maswali, utauliza ukiwa na nia moja, hawa wengine wawekwe kando, jina lililootwa na mfalme ndilo jina ambalo litakuwa Juu ya orodha.
Naam.
Kwa hivyo tuwajibike, Walioko uongozini wawajibike, wakunje misuli, wabebe mzigo.
Tuwajibike. Naam.
Hatubembelezani.
Asante sana Mwalimu Abubakar Salwa, shukran sana Christina Akelo. Mtazamaji, tunazidi kujadili utata wa ufadhili wa shule za umma tukiangazia ile ripoti ya mkaguzi wa hesabu za umma ambayo inaonyesha kuna takriban shule 20 ambazo zimetajwa kuwa hewa, lakini licha ya kuto kuwa zinaendesha shughuli zake, basi zimekuwa pia zikipokea fedha, na hilo linasababisha upungufu wa takriban shilingi bilioni 117 katika sekta hii ya elimu na ambayo imekuwa ikifinyilika tena kwa sana. Tunachukua mapumziko mafupi mtazamaji, lakini usiende mbali, tukirejea tunarejea na mengi zaidi.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50, going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in?
I was number 2.
What position were you?
Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
We're going to do half cup of chocolate chips, and the other one we're going to do half cup of the blueberries.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons of laughter.
Jiunge nasi tunapoangazia safari za viongozi bora. Kutoka kwa ushindi mkubwa hadi masomo magumu.
Wakati wetu
Kwamba wasichana si wa kusoma, ni wa kuolewa, ng'ombe ipatikane, wazazi wakuwe watajiri.
Tunashughulikia yote.
I wish I were a better investor.
My parents taught me how to look for things for myself.
Tazama Mfahamu Kiongozi, ambapo kila kipindi kimejaa maarifa, mikakati na hadithi za kukuza azma yako.
For me to succeed, I have to fight.
Kila Alhamisi saa 1:30.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50 going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in?
I was number 2.
What position were you?
Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
We're going to do half cup of chocolate chips, and the other one we're going to do half cup of the blueberries.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons of laughter.
Jiunge nasi tunapoangazia safari za viongozi bora. Kutoka kwa ushindi mkubwa hadi masomo magumu.
Wakati wetu kwamba wasichana si wa kusoma, ni wa kuolewa, ng'ombe ipatikane, wazazi wakuwe watajiri.
Tunashughulikia yote.
I wish I were a better investor.
My parents taught me how to look for things for myself.
Tazama Mfahamu Kiongozi, ambapo kila kipindi kimejaa maarifa, mikakati na hadithi za kukuza azma yako.
For me to succeed, I have to fight.
Kila Alhamisi saa 1:30.
Our world is changing every day, and so should we.
Karibu tena mtazamaji, shukran kwa kuzidi kufuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio. Tunapiga darubini taswira ya elimu tukiangazia utata uliopo wa kufadhili shule za umma. Hapa studioni sipo peke yangu, ninao wataalamu wa elimu ambao wanatusaidia katika kuchanganua na kudadavua masuala mazima. Yupo Catherine au Christine Akelo ambaye ni mshauri wa elimu, vilevile tunaye Abubakar Talwa ambaye ni mwalimu. Na kabla ya kurejea kwenye mazungumzo hapa, labda tupate sauti yake ambapo tunaangazia Wizara ya Elimu imetakiwa kuharakisha usambazaji wa fedha za elimu kwenye shule zote nchini ili kurahisisha mpango huo. Na mtazamaji, tukiangazia taarifa hiyo ni kwamba Wizara ya Elimu imetakiwa kuharakisha usambazaji wa fedha za elimu kwenye shule zote nchini ili kurahisisha mipango ya masomo kupitia ununuzi wa vifaa na huduma muhimu nchini. Hiyo ni kauli yake mbunge wa Kiminini ambaye pia ni mwanachama kwenye kamati ya elimu katika bunge la kitaifa, Kakai Bisau, na ambaye amemtaka waziri wa elimu Julius Migos Ogamba kuiharakisha mpango huo ili kutoa nafasi nzuri ya kuendelea kwa shughuli za elimu.
Kunayo delays in the capitation. Wizara ya Masomo inachelewesha kuleta zile pesa za capitation. Mimi nikiwa mbunge wenu pia kule bungeni niko katika hiyo kamati ya masomo, Public Investment Committee, Education and Governance. Tumekaa chini na waziri wa masomo na tumemwambia this financial year lazima atengeneze nyumba yake, ahakikishe kwamba hizi pesa zinafika kwa saa zinazotakikana, kwa sababu saa zingine unapata hata chokaa shuleni haipatikani. So waziri, as we've discussed in the past, make sure capitation this year is released on time.
Naam, ni sauti yake hiyo mtazamaji, tukizidi kuangazia utata wa ufadhili wa shule za umma na pia tukiangazia ukosefu wa fedha za umma, na tumepata kusikia kauli tofauti tofauti, si kutoka tu kwa viongozi wetu, bali pia washikadau wa elimu na hata wataalamu wa elimu hapa studioni. Na kwa kumalizia malizia, manake naona kidogo ni kana kwamba muda unatupa kisogo, labda nipate kusikia kutoka kwenu Christine, nikianza nawe kuhusiana na mustakabali, the future now of education, kwa sababu tunapozungumzia utata wa ufadhili wa shule za umma, kumbuka hata shule za umma ndizo nyingi hapa nchini na si wengi wa wazazi ambao wana uwezo wa kuwapeleka watoto wao katika shule za binafsi, basi tutakuwa tunaangalia au tunalenga nini haswa?
I think hii discussion lazima iendelee for us to say that the future is bright.
Okay.
But tukiendelea kunyamaza ni kama tutakuwa tunazima ile taa ya elimu. Yeah, in this country, the only thing that most families can give to their children is education.
Yeah. So kama ni hiyo ndio kitu ile unaweza kupatia mtoto wako na kumwambia mtoto wangu, mimi sina shamba, sina duka, sina, tafadhali hii, this is what I'm giving you. Take good care of it because it will take care of you in future. So until we get to that, and if this is what we are telling our children at home, and the government is not supporting us in that initiative, then we are failing.
Okay.
The future with education is very, very bright, but without education is a very dim future. So mahali nimekaa hapa where I sit, I know that the future is bright, but sisi kama education stakeholders lazima tukaze kamba, lazima tuone hizi, lazima tuangaze. Hata tukisema ghost schools, it's just the other day tulipiga, kulikuwa na on social media an non-existent school, and I thought that was a wake-up call. Kama hiyo time hatukujua kuna 14, 20 ghost schools. And then way after some months tena tunapata sijui there are 20 ghost schools or even more.
Je, Christine, unadhani kwamba kuna tatizo? Kwa sababu unajua hata sisi wanahabari wakati mwingine tunapofanya taarifa hizi za elimu, ukiwapigia wakuu wa shule unataka kwenda pale kufanya taarifa, hata kama si taarifa mbaya ambayo inaangazia hizi shule hewa, labda tu ni taarifa ya kawaida, wanakuwa na uoga sana, hawataki uingie pale shuleni na kamera.
Yeah. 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 Yeah.
Unadhani kwamba kuna changamoto kubwa hii ambayo kwa Kiingereza wanasema ni bureaucracy, labda ni tunahitaji yani kule kushinikizwa, kukandamizwa, kunyimwa haki, hata freedom of speech peke yake kwa watu katika Wizara ya Elimu, kwamba hawawezi kusema, kwa sababu unavyosema kuna wakati ambapo kulikuwa na taarifa ya ghost school.
Yeah. Yeah. Yes, a few months ago.
Nilidhani itakuwa ni wake up call, lakini sasa tumetulia miaka 4, shule zinazidi kupokea fedha, shule takriban 20, na ni zile 20 ambazo tunaambiwa hatujui kama ni zaidi.
Yeah. Yeah. Maybe there could be more. Yes, unajua serikali or education is a very sensitive area. For you to even just get into an education institution, unajua first tunafikiria watoto. Yeah, so how secure are these children with you? So of course, hata kama ulikuwa unakuja kuni interview mimi kama head teacher, I will hide behind that. This is a school and I'm taking care of children and there are thousands or hundreds of them. So I do not want you around here. What is it that you want to know? And then there's also data. Ukikuja kwa shule unataka kupata hii information, what are you going to do with it? So those are the fears that schools have.
Okay.
But if there were clear policies and guidelines, this is Andrine, she comes from TV47, and TV47 and government are in partnership. It is not wrong for Andrine to come and cover what's going on in the school. At times, it could also be for the good of the school. You know, that is the kind of advocacy we want to tell government. That saa zingine hatukuji na ubaya. We are coming to air out the issues that are ailing the system, and if there is help, help can come from anywhere.
Yeah.
It mustn't come from the government. So allow us to come and air out this. Kuna wanafunzi hapa hawajakula jana kuanzia juzi. So if we cover this child story, probably this child is going to get some funding. If it is a school, hamna infrastructure. Do you know me and you and mwalimu, even if out of goodwill, that neighboring school, public school in your nini, unajua haina madarasa, today uende uambie carpenter, nitengenezee 5 desks, I want to go and donate to that school. Do you know it will not be accepted? Because they will ask you, have you gone through the right channels?
Yeah. Have you gone through the education county director?
Yeah.
Kwa sababu sisi wanahabari tunaelekezwa huko sana.
Director. Yes, you're doing it in good faith. Kuna wanafunzi wanakaa chini, so why is a child sitting on the nini, na mimi niko hapa, maybe I'm a neighbor of the school or even an old school, an old student, an alumni of that school. But it is not open. It is so closed that at times it's even very difficult to assist. So if the government is going to adopt an open door kind of policy for people to come in and assist, air out these things that are ailing, including how we need help. We can have 14 schools na hatujui. Please help us. AI, how can we get all this data of all these students, whether they have birth certificates or not? But I think they do not want that. I think if government wanted that, they will do it.
Okay.
Yeah, they do not want that, probably for their own reason.
Shukran Christine.
Yeah.
Mwalimu Salwa wanasema Yakimwagika hayazoleki. Yashamwagika haya, tayari kuna upungufu wa shilingi bilioni 117.
Naam.
Lakini hao hao waliosema yakimwagika hayazoleki wakasema kwamba ukiyavulia nguo sharti uyaoge.
Uyaoge.
Tumeyavulia nguo, ni sharti mwakani tuwe na mpito kutoka gredi ya 9 hadi gredi ya 10.
Naam. Naam.
Na ni sharti dhahiri shahiri kwamba tutahitaji fedha, lakini kuna upungufu.
Naam.
Tufanyeje?
La kwanza kabla sija kujibu labda kuchangia hapa, haya amenikuta. Nafikiri Jumatatu nimekwenda shule fulani hayo maeneo ya Eastlands. Ninafanya kazi na hao ndugu zetu wanaitwa African Population and Health Research. Sasa nilikwenda mimi nilipewa uwezo wa kuteua mojawapo ya shule katika maeneo yangu, manake I run Tel Aviv Sports pale Buruburu. Nikaambiwa kwamba nitafute shule ambayo tunaweza kuchangia kwa chakula cha mchana. Sasa mimi nimekwenda kuzungumza na mwalimu, nipewe tu idadi ya wanafunzi ambao wako katika grade ya 9 na grade ya 6. These are candidates. Tuone. Nikaambiwa nisubiri, atakwenda kuzungumza na wakuu wa elimu. Niliondoka hivyo na huo msaada nimeubana, nimeupeleka Butere. Wanasema Waswahili, kufagia ni mwanzo wa kuzuia maradhi. Kwa hivyo tayari tumejua kwamba pana uchafu.
Naam.
Cha muhimu cha kwanza ni kwamba kila mtu anayepatikana katika ile silisili, in that chain of service, awajibike, asione aibu kwamba amefichuliwa.
Yeah.
Maana tayari ukishafichuliwa unainama chini, tutakufunika kwa leso. Kwa hivyo hiyo ndio hatua ambayo itakuwa ya muhimu zaidi. Hatua ya pili, taasisi zote, na ninamaanisha zote zinazohusika kutoka serikalini tuje wizarani, ziwajibike. Japo muda umekwenda, lakini bado tunaweza kuokoa.
Okay.
Paandaliwe mambo mawili. Jambo la kwanza, walimu ambao wanakwenda kuwapokea hawa wanafunzi wapewe maelekezo. Manake tunatoka katika dunia ya kubweka na kutoa amri, tunaingia katika ulimwengu wa kushauriana. Days are gone. We are moving into a system that does not require me to threaten this candidate kwamba wewe usipopata A huendi chuo kikuu. We are getting into a system whereby we are telling this child, this learner, that you want to keep your dream of being a doctor. Yes, let us take this path. Kwa hivyo huyu mwalimu ambaye anakwenda kuhudumu katika dunia mbili, lazima ibainike kwamba mwalimu huyu atakuwa na 844 bado wapo katika kidato cha tatu na anapokea gredi ya 10. Kwa hivyo atahitajika kuwa na sura mbili tofauti na mitindo miwili tofauti. 844 nikiingia darasani, kwa mfano mimi nafundisha Kiswahili, nikiingia darasani nitaanza kupayuka, nitaanza kubobokwa, nitaanza kutoa maelezo ya fasihi simulizi, kipera cha ushairi. Nikiingia katika gredi ya 10 sipayuki, ninawauliza nyimbo wanazozijua, ninataka waniimbie baadhi ya hizi nyimbo. Kwa hivyo mwalimu huyu ni lazima, ninaomba ni lazima afanyiwe maandalizi ili ajitayarishe. Jambo la tatu, hela ambazo zinahitajika zinaweza kukusanywa leo hii. Inawezekana zikusanywe leo hii, zipelekwe mahali ambapo panahitajika. Si lazima tusubiri Januari ili walimu waanze kudaiwa, wavutwe makoti, wengine magari yao. Kisumu gari la mwalimu mkuu limekwenda kwa sababu ya deni.
Naam.
Tusingoje ifike pale sasa walimu watafute kupet, sijui watafute nut, ndio hela zitoke.
Na wengi wa wakuu wa shule wanajificha hata kwa sababu kuna hawa suppliers wa shuleni ambao wanaleta mahindi, maharage, wanafanya huduma nyingine shuleni.
Naam, naam.
Kwa hivyo kila wakati ukikwenda pale unaambiwa mwalimu mkuu hayupo.
Hayuko.
Hata mboga, sukuma wiki na kunde, bikize shambani anategemea vile vile vichache vile, lakini anaambiwa kwamba havipo, anasubiri miezi mitatu, shilingi 350.
Naam.
Kwa sababu ukitoa zako tena utaulizwa mbona, kwa nini, tutajuaje?
Naam. Naam.
Kwa hivyo hizi hela zinaweza kukusanywa mapema, zifikishwe mapema ili maandalizi yawe ya mapema. Jambo la nne, pafanyiwe ukaguzi, tathmini ifanywe ya kweli, sio ya ripoti afisini.
Tathmini ya kweli, tujue kwa mfano shule ya Madongo Poromoka ni shule ya kitaifa, inakwenda kutoa STEM. Je, vifaa vinavyohitajika vipo? Wana vifaa ambavyo vinaweza kudhibiti wanafunzi 500 walivyopendekeza kwamba wao wanaweza kuchukua 500? Kama hakuna, ni nini ambacho kinaweza kufanywa ili kama si asilimia tufike hata asilimia 80?
Naam.
Twende shule nyingine tuangalie, alafu turejee upande wa wizara. Mambo ya vitabu, je, wachapishaji wameshachapisha? Vimeisha tathminiwa? Vinatosha viwango hivyo? Nafikiri tukifanya hilo litakuwa ni sawa sawa, bila kusahau kwamba katika kila kaunti, halafu tuje kaunti ndogo, ni lazima pawepo na mtu ambaye atawajibika.
Naam.
Manake kwa sasa, without fear of contradiction, there is no particular individual in the offices who will be responsible for any issue to do with this transition. Wapo wa kujibu maswali ya kijumla, idadi ya walimu, sijui nani anataka uhamisho, lakini ukiuliza mtu kwamba hii CBE tumefikia wapi, what are the gaps, what are the mitigation steps, hakuna mtu, there's no particular individual who will stand up to say this is what I have.
Wapi?
Yeah.
Kila mtu atakwambia bwana, give us time, let us confirm, give us time, let us prepare report.
Okay.
Kwa hivyo ni lazima serikali iwajibike kwamba pawepo na mtu.
Naam.
Nafikiri niseme hivi
Kwa kumalizia.
kwa kumalizia niseme kwamba ukitambua na kukubali kidonda tayari umepona nusu. Naam.
Asante sana Mwalimu Abubakar Salwa, shukran sana Christine Akelo, ni mshauri wa elimu, na asante sana kwa wote waliofanikisha kipindi. Mtazamaji, nimekuwa wako Andrine Kilemi, ninatia kikomo kwa sasa, lakini usiende mbali, tuna dakika kama 10 hivi tu, alafu nitakuwa ninarejea papa hapa kwa taarifa zetu za saa 7 mchana. Kwa heri kwa sasa.